Since last week kumekuwepo na taarifa mbaya kuwahusu wanawake pamoja na mabinti kwa nchini Marekani, na ile kutokana tu na ile sheria ya kikatiba ambayo kwa zaidi ya miaka 50 imekuwa ikifanya kazi kuwapa uhuru wa kutoa mimba, kuweza kutolewa taarifa rasmi na mahakama juu ya Supreme Court ya kuwa haitakuwa hivyo tena, na hivyo kwa sasa wamepigwa marufuku kuweza kufanya hivyo, na hiki ni kitu ambacho wanawake pamoja na mabinti wameonyesha kutokufurahishwa kwa nchini Marekani, na hivyo kureact upande wa mitandao ya kijamii, lakini pia mamilioni wameweza kukusanyika kwa state katika majimbo mbalimbali kuungana kama sehemu ya kuonyesha kutokupendezwa na tukio hilo ama kitu ambacho kwa sasa kinaenda kufanya kazi kwa muda mrefu, and wanafanya hivi kama sehemu tu ya kuhakikisha kwamba maybe mabadiliko yanafanyika na haki ya kuendelea kutoa mimba wanaendelea kuwa nao kama ambavyo ilikuwa tangu mwanzo. Lakini pia jeshi hapo watu wenye ushawishi hasa upande wa wanawake kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia mastaa, wameweza kureact kwa aina yao yote ya yote tu kuweza kuungana na mamilioni ya wanawake kwa hiki kitu ambacho kwa sasa nchini Marekani kimeweza kuchukua nafasi. Tumeona pia hata viongozi wa kiserikali kwa state, kila mmoja amekuwa na la kwake la kuzungumza, wengine wakikubali, wengine wakipinga pia. Yote yote ni mitazamo tu, amini mitazamo tofauti tofauti ambayo kila mmoja amekuwa nayo. Sasa mwaka 2019 kuna tamasha ambalo lilifanyika inaitwa GLASTON BURY. Hili ni tamasha ambalo linafanyika kwa Uingereza kila baada ya mwaka mmoja, lilifanyika Juni 30, lakini kwa mwaka 2020 alikufanyika kutokana na virusi vya corona kuchukua nafasi sana pakubwa, lakini pia mwaka 2021 ilikuwa hivyo. Yaani kwa mwaka huu limefanyika usiku wa kuamkia hii leo ni Juni 26, sehemu inaitwa Pelton, na ni tamasha ambalo linajumuisha mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani, lakini pia Uingereza na kadhalika, ambapo kunakuwa kuna headliners, wasanii ambao wanakuwa wanaliongoza tamasha, na kuna wasanii wasindikizaji, na pia umati mkubwa wa watu wanahusu kuanzia tamasha la kwanza mpaka la mwisho, kwani huchukua siku 5 ufanyikaji wake huko Uingereza, eneo liitwalo Pelton. Sasa mwishoni mwa mwaka 2019 rapper Kendrick Lamar alitangazwa kwamba kwa mwaka 2020 angehusu kama headliner kwenye tamasha hilo, lakini kutokana kwamba kwa miaka 2 alikufanyika, so siku ya jana alikuwa ni miongoni kati ya lead artist kwenye tamasha hili liitwalo GLASTON BURY 2022 Festival, and hakuwa yeye peke yake. Siku ya Ijumaa Billie Eilish alikuwa ni lead artist akihusu na wasanii mbalimbali kwa huko Uingereza, na siku iliyofuata Jumamosi alikuwa ni Paul McCartney ambaye pia alikuwa ni lead artist na alihusu kwenye performance heavy na mastaa mbalimbali. Lakini sasa siku ya jana Jumapili usiku rapper Kendrick Lamar akafunga show hiyo ama akalifunga tamasha hilo kwa performance heavy. Na kama ujuavyo, Kendrick Lamar ni msanii ambaye ni mgumu sana, yani ana attitude ya wale rappers wa zamani, namzungumzia MCs, watu kama kina Tupac, wale wasanii wa miaka ya 90 kuja mpaka miaka ya 2000 hivi, kutokana kwamba upande wa muonekano, aina ya kazi za kimuziki ambazo wanazifanya, lakini pia mpaka lifestyle, huwezi kufanya comparison na mastaa wengine wa kimuziki upande wa rap na hata kwenye genre zingine za kimuziki, na amekuwa hivyo. Hiyo ndio idea ambayo ameweza kuitengeneza, na siku ya jana amefanya performance ya kibabe, yani ameflow kibabe hits ambazo aliziandaa kuzifanya, na ukumbuke pia hii ni tamasha lake la pili kwa kubwa kulifanya, kwani ukiachana na hivyo ni siku 2 ama tatu zilikuwa zimekwisha kupita. Alikuwa amehusu kwa Ufaransa kwenye moja kati ya onesho la mavazi, akahusu kwa kufanya performance, na ni moja kati ya tukio la kihistoria kwa mwaka huu ambao lilifanyika huko, so akaweza kupewa nafasi kuperform albamu yake ya Mr. Morale and the Big Steppers yenye jumla ya tracks 19, na siku ya jana usiku kwenye tamasha hili la GLASTON BURY Festival kwa mwaka huu 2022 akachanganya. Kama ujuavyo, unaweza ukatoa album ambayo ni kali, lakini tunafahamu una hits ambazo ulizitoa maybe way back zimefanya vizuri, so ni lazima mashabiki pia waweze kuwapa nafasi ya kuendelea kuzisikiliza, na ndicho ambacho alikifanya usiku wa kuamkia hii leo. Aliperform kazi mchanganyiko za way back, single kama Humble, lakini pia kazi zingine ambazo aliziperform Silent Hill, aliperform N97, I mean N95, kazi ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo ina mwezi mmoja tangu kutoka kwake, na tayari tumeshaona makubwa kupitia albamu hiyo, kutokana kwamba ni muda mrefu sana alikuwa hajaachia album na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa na bado inafanya vizuri sana kwenye maduka ya kimuziki, lakini pia kwenye chati za kimuziki. So ndicho ambacho alikifanya, na kama ambavyo nimekuambia, huyu jamani headliner kwenye tamasha hilo. So alifunga baada ya utumbuizaji wa mastaa mbalimbali, na kitu ambacho kimeweza kunipa mamlaka hapa kwenye The Breakdown kumzungumzia rapper Kendrick Lamar kwa hiki ambacho amekifanya ni yeye kuamua kuwapigania ama kupaza sauti kuonesha kutokufurahishwa ama kuungana na wanawake juu ya kupinga Sheria ambayo ilikuwa imewekwa kwa zaidi ya miaka 50 kuwalinda ama kuwatetea wanawake hao kwa haki ya kutoa mimba kuweza kupigwa marufuku, na Kendrick Lamar akaamua kufanya kitu. So ameweza kuhusu hapa rapper Kendrick Lamar on The Breakdown with me, a true conversation, W man, and welcome. Kipindi ambacho kwanza anaingia rapper Kendrick Lamar kufanya performance, kama ujuavyo nimekuambia huyu jamaa ana attitude ya kigangster, yani jamaa ni mgumu sana ukiachana muziki wake. Na ukisikiliza album ya Mr. Morale and the Big Steppers, ukaisikiliza album ya Pusha T na mimi naitwa It's Almost Dry, ukaisikiliza album ya Honestly Nevermind ya Drake, lakini ukaisikiliza pia album ya I Never Liked You ya rapper Future, utaona kila album ina test yake, lakini kwenye album ambayo ni ngumu sana, yani huenda maybe unaweza kusema Kendrick Lamar huwa anatoa album kwa ajili ya mashabiki ambao anajua tayari anao, ana lile wazo la kutoa kusema kwamba anatoa album, kuna mashabiki ambao hawajui muziki wake, amfuatilii, na maybe ange switch kufanya ladha mbalimbali za kimuziki, ingekuwa ni rahisi kuweza kuwashawishi umati mkubwa wengine wa watu ambao wamfahamu. Na hiki ndicho ambacho amekuwa kikifanya, yani relevant hivi. Jamani, mgumu sana kuanzia beats. Huyu jamaa unaweza ukapiga bati tu mabati mabati ama kitu fulani hivi na kaflow kwa kushusha lines ambazo wanaamini kwamba ndicho kitu cha muhimu zaidi. Yani wewe ambacho unapaswa kukisikiza kwenye album ya Kendrick Lamar ni kusikiza lines zile conscious ambazo amekuwa akizitema, na ndizo ambazo zimeweza kumpa mamlaka kumfahamu kama Kendrick Lamar, mmoja kati ya rappers wenye ushawishi mkubwa sana na mwenye nguvu upande wa community kwa nchini Marekani. So I Never Liked You album ya Future ina ladha yake, ina ladha mbalimbali. Album ya It's Almost Dry ya Pusha T ina ladha yake, lakini album hii nayokuambia Kendrick Lamar ni habari nyingine. Yani kama wewe unapenda conscious, naamini album hii utakuwa umesikiliza, na hata kama unampenda Kendrick Lamar, kuna baadhi ya kazi utakuwa umezipick kama favorite kwako na zingine unaweza kuwa umeziweka pembeni kutokana kwamba ni album ambayo ina nyimbo 19 tu, lakini ni ngumu sana. So upande wa muonekano, ngoja tuendelee huku. Upande wa muonekano, aliingia na viatu vikubwa sana, afu suruali ni ya kitambaa, lakini hii pia imekaa kiuni sana kwa sababu ilikuwa ni kama bwanga kwa chini, ni buga zaidi, yani ina kama unavyoona kupitia picha hizi, ina ukubwa zaidi, alafu kavaa shati la mikono mirefu kama ambavyo unaona kupitia picha hii ni jeupe, lakini kwa chini huko ni kama kalikatakata hivi. Hiyo ni kama sehemu tu ya design, lakini pia ana rasta kama ambavyo tunamfahamu muonekano mpya ambao amekuwa nao kwa muda mrefu sana, na kuna crown ambayo alikuwa ameivaa ya gold. Na kwa muonekano moja kwa moja ulikuwa unaweza kutafsiri kwamba huenda Kendrick Lamar aliamua kupanda na huo muonekano kama sehemu tu kumuonyesha kwamba yeye ni king, ni mfalme. Tafsiri ambayo kwa muonekano haraka haraka unaweza kudhani hivyo, lakini mpaka mwisho wa show kuna kitu ambacho alikuja kukimaanisha kingine kabisa kupitia tamasha hili la GLASTON 2022 mwaka wa 2022. Kitu kingine ambacho kimembeba zaidi kwenye tamasha hili, jamaa huwa na playback, yani zilikuwa zinapigwa beats afu yeye ana flow mwanzo mpaka mwisho, ana energy ya kutosha, ni crowd controller. So hivyo tu ana pace, ana pumzi na unaenjoy kile kitu ambacho anakideliver, na ndicho hicho ambacho alikuwa amejipanga maybe kwa muda mrefu kuweza kuwapatia mashabiki wa Uingereza, kwani ukiangalia hata crowd, asilimia kubwa ya watu ambao walipata nafasi kuhudhuria kwenye tamasha hilo ni wazungu, lakini kitu positive, wanazijua nyimbo za rapper Kendrick Lamar, tofauti na vile notion ya baadhi ya rappers ambao wamekuwa wakifanya rap singing kuamini ya kwamba itakuwa ni rahisi wao kuweza ku sold out kwenye maduka ya kimuziki. Hii imekuwa ni tofauti kwa Kendrick Lamar, na umati wa watu ndio waga wanakuhabarisha kwamba kama kazi zako ni kweli zimeweza kuwafikia pakubwa, unakuwa na majibu ya uhakika, na Kendrick Lamar ameweza kulithibitisha hili, kwani ukitazama sijui single kama Humble, N95 na hits zingine ambazo alizipiga, warembo mpaka wanaume alikuwa anaenda naye back to back, yani line to line, watu wana energy, wana enjoy kile ambacho jamaa alikuwa akikideliver. Single ya mwisho ambayo aliperform kupitia tamasha hili, ukiachana hilo kwanza dancers, kuna muda alikuwa anahusu mwenyewe, lakini mwisho akaja kuhusu na dancers, alafu dancers walikuwa wamejipanga. Kuna dancers ambao walikuwa ni wa kiume tu, wana sare zao wamevaa kama Kendrick Lamar, lakini pia kulikuwa kuna dancers wa kike ambao na wao pia walikuwa na sare zao tofauti na Kendrick Lamar ambavyo alikuwa amevalia. So stage kama ambavyo unaona kubwa ilikuwa inampa mamlaka Kendrick Lamar kuzunguka, kuitazama kamera, kwenda left, kwenda right, at the middle, kwenda mbele, yote yote tukaweza kuhakikisha kwamba anawavuta mashabiki wote ambao walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha hilo ambalo BBC walikuwa wakilicast Yani ndo watu ambao walipewa mashavu kuweza kulirusha live upande wa YouTube. So kazi ya mwisho ya rapper Kendrick Lamar kuhusu kwa kuiperform kwenye tamasha hili ilikuwa ni Savior. Hii ni kazi ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Mr. Morale and the Big Steppers ambayo ilitoka Mei mwishoni kwa mwaka huu 2022, na kipindi sasa baada ya kuziperform hits kadhaa akakaa kimya na kuanza kuzungumza na mashabiki zake, akasema kwamba nashukuru sana kwa huu umati mkubwa wa watu ambao wameweza kuhudhuria hapa. Kama nilivyokuambia, ndio alikuwa mtu wa mwisho kuweza kulifunga tamasha hilo kwenye siku 5 za tamasha hili huko Uingereza. So akawa anawashukuru na kusema kwamba nyinyi ndio mmeweza kunifanya mimi kuweza kuhusu hapa, yani kuwa on stage kutumbuiza, na kusema kwamba hii ni crowd kubwa sana, na wimbo mwisho ambao unaoperform hapa unaitwa Savior. Najua watu wengi sana hapa mlipo, kila mmoja ana maswaibu yake ambayo anayapitia, so hii ni dedication kwa kila mmoja. Kwa hicho ambacho anakizungumza hapo inapelekea umati mkubwa wa mashabiki kupiga shangwe, kupiga makofi, yani kukubaliana na rapper Kendrick Lamar ambaye asilimia 90 ya kazi zake amekuwa akiwagusa ama akiagusa maisha ya kila mmoja. Wewe kama unapenda conscious, huko ndiko ambako Kendrick Lamar wanahusu. Na ikaanza kazi ikapigwa hapo, akaanza kutumbuiza sasa. Kama nilivyokuambia, muonekano wake alikuwa amevalia shati la mikono mirefu jeupe, kavalia suruali na viatu vikubwa, afu kuna crown. Lakini alipoanza kuperform hii kazi ambayo inazungumzia maisha ya wanadamu, hustling, masuala ya ubaguzi wa rangi, lakini pia haki za mwanadamu, kuna kipindi dancers wa kiume wakawa wamesogea, yani wamemsogelea kwa kama wana dance, ni sehemu kama tunasema wanafanya choreography kulingana na kile kitu ambacho wanakifanya. Alafu jamaa na speed bars, jamaa anapiga live, yani ni beat tu imepigwa, afu atumie playback. Jamaa anaenda line to line kulingana na kile kitu ambacho alikuwa amejipanga nacho. So wakati akifanya performance, wale dancers wa kiume wanaingia pale, wanakuwa na dance, wana dance, wanamsogelea kwa karibu, na kitu ambacho kinakushangaza. For instance, ukitazama kwenye picha hii hapo tunaona Kendrick Lamar anaanza kuvuja damu kwanza, shati kwa mbele linaanza kutapakaa damu pakubwa sana. Hiki ni kitu ambacho kinakuwa na reaction kubwa sana kwa mashabiki ambao mamilioni ya watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye tamasha hilo wanazidi kupiga shangwe, afu kutokana kwamba wanaguswa na lines ambazo jamaa na speed kupitia Savior, single hii ya inayopatikana kwenye albamu yake ya Mr. Morale and the Big Stepper. So reaction inakuwa kubwa zaidi. Yani ni kitendo ambacho jamaa ametumia muda mfupi sana kuweza kuzionyesha zile damu, huku hakuna dance ambaye alionekana maybe kamfuata kamrushia rangi ama ni kitu gani. Ni kama kuna ujanja fulani hivi ambao waliutumia kuhakikisha tu kwamba hakuna kitu ambacho unakiona moja kwa moja, yani ni wapi damu ambapo zilitokea, lakini tunaanza kuvuja damu na haishi hapo. Wakati akiendelea kutumbuiza, kuna time wale dancers wa kiume wanatoka, wanakuja wale dancers wa kike, nao pia wanakuwa wanafanya zile choreography, jamaa na speed ana speed. Upande wa background kuna vile zile TV screens ambazo zina project kile ambacho anakuwa anakifanya msanii. For instance, ukiwa mbali inakuwa ni rahisi wewe pia kuweza kutazama moja kwa moja kupitia zile screens. Kwenye background inaonekana miba, yani kwa pembeni hivi. Lakini pia kabla hatajaanza hii performance alisema kwamba mnaona hata hivi nilivyovalia, akimaanisha ile crown ambayo ina muonekano kama miba afu ni gold, lakini pia shati lake jeupe, akasema kwamba ni kama anamreflect Yesu Kristo, unaona. So hata zile damu ambazo zilianza kuvuja kwanza kwenye shati, lakini pia mpaka kwenye paji la uso, hapo ndipo watu wakaanza kuelewa ni kwamba ni kama ameweza kureflect yale mateso ambayo aliyapitia Yesu Kristo kipindi ambacho alikuwa msalabani. Sasa alipokuwa akiendelea kufanya performance, kuna muda pia dancers wa kike wakawa wameshuka, wao walikuwa wamevalia nguo kama nyekundu ambavyo unaziona hapa, afu baada ya hapo dancers wa kiume pia wakawa wamepanda, akaendelea kuperform, kaperform, kaperform, dancers wote wakawa wameshuka, jamaa akaendelea kuzungumza. Sasa kuna maneno ambayo alikuwa akiyazungumza ambayo kwa sasa yamekuwa ni topic sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii yote yote tu ni Kendrick Lamar kuonekana kukaa upande wa wanawake kutokana na hii sheria ya zaidi ya miaka 50 ambayo ilikuwa ikiwalinda kuwapa nafasi ya mahaki ya kutoa mimba kuweza kufutwa na kwa sasa kuanza kupigwa marufuku kutoa mimba tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa. Na Kendrick Lamar, maneno ambayo alikuwa akisikika anayasema, alisema kwamba "They judge you, they judge Christ. They judge you, they judge Christ." Akawa anarudia mara kadhaa, na hii kuweza kutengeneza tension pakubwa sana kwa mashabiki ambao walipata nafasi ya kuhudhuria pale. Shangwe likawa ni kubwa na wanawake ama mabinti kwa asilimia kubwa akaweza kuguswa na hicho kitendo, shangwe. Kuna wengine wakawa kama yani wako so emotion. Alafu haikuishi hapo tu, kuna sehemu mpaka Kendrick Lamar anasikika anasema kwamba "God speak for women's right", yani kwamba Kitendo cha sheria hiyo kuweza kuondolewa, kutokuwapa haki wanawake kuweza kutoa mimba, ni kama wanakeuka, yani the way ambavyo Mwenyezi Mungu ameomba wanadamu pamoja na haki zao, alafu kuna ukiukwaji kama hivi, akawa kama ana reflect sasa, yani ana reflect Kendrick Lamar. So kuna hiyo line akawa anazungumza, anasema kwamba Mwenyezi Mungu zungumza kuhusiana na haki za wanawake. Hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimeweza kwenda viral sana kuanzia usiku wa kuamkia hii leo, lakini pia ukipita kwenye sources mbalimbali za kihabari, Kendrick Lamar amekuwa ni topic, na kama ujuavyo kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili imekuwa ni weekend ambayo imekuwa ni busy sana upande wa performance. BET imefanyika usiku wa kuamkia hii leo, Kendrick Lamar alikuwa Uingereza, matamasha mbalimbali pia yameweza kuhusu wasanii wa Afrika. Yani ukizunguka unakutana na wasanii wakubwa walikuwa busy kufanya performance, lakini imekuwa ni respect kwa rapper Kendrick Lamar kwenye tamasha hili kutokana na hiki ambacho amekifanya, na yote yote tu kuweza kuwagusa wanawake. So kama ujuavyo, Kendrick Lamar ana aina yake ya maisha, so mtu wa kiki this and that kuhakikisha anazungumziwa, lakini tu kuwagusa wanawake moja kwa moja kimekuwa ni kitu positive zaidi, and that's why amekuwa connected na mafans moja kwa moja. Wewe unaweza ukawa so fan wa muziki wake, lakini kile ambacho anakifanya ana mashabiki wake na anaamini ndicho ambacho kimeweza kumfanya kwa Kendrick Lamar. And kwa hiki kitendo cha kusema kwamba they judge you, they judge Christ, go speak for women's right, kimekuwa ni topic kwa sasa kwa state na ulimwenguni pia, na anakuwa miongoni mwa wale watu wachache upande wa wanaume, hasa upande wa wasanii, hasa upande wa rappers, kukaa upande ama kuwatetea wanawake na kile ambacho walikuwa wakijivunia kwa muda mrefu sana. So hiki ndicho ambacho kimeweza kunipa mamlaka pia kuweza kukaa hapa kulijadili tamasha hili la Kendrick Lamar ambalo alitakiwa kulifanya mwaka 2020, lakini ikamchukua miaka 2 kuja kuhusu, lakini pia kuweka historia hii katika kipindi ambacho Wamarekani hasa mabinti na wanawake wanateseka, kwani maandamano bado yanafanyika kwenye majimbo mbalimbali, and Kendrick Lamar kupitia tamasha hili ameweza kufanya kitu. Kama hujapata nafasi ama unatamani kutazama kile ambacho amekifanya Kendrick Lamar kupitia tamasha hili, ingia kwenye akaunti ya YouTube ya BBC, wameweza kuweka matamasha mbalimbali ya wasanii mbalimbali ambao walihusu kwenye tamasha hili, uweze kuona kile ambacho Kendrick Lamar alikifanya. Na mwisho wakati ambapo alikuwa anafanya sasa outro, wakati anazungumza maneno kuhusiana kwamba they judge you, they judge Christ, God speaks for women's right, wale dancers wote walikuwa wamemzingira, yani wamemsogelea pakubwa sana, alafu wote walikuwa kama wanasikitika hivi. Kendrick Lamar damu zikawa zinambubujika pakubwa sana, akashindwa mpaka kuongea, akaitupa mic na kuondoka, na huo ndio kwa mwisho wa tamasha lake. So the break it down imeweza kuhusu kama hivi na Kendrick Lamar. Get ready for some magic, I got some for you. It's me and my GiantMan, Jacob Melchizedek, oh my Yahweh.